Alafu si ameolewa. Kwa mimi siwezi jua kama hii mimba yangu au ya mume wake.
Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe yule wakati unamchukua mke wangu anarudi saa 8 za usiku, mimi najua anachelewa kazini, kumbe unaelewa mpumbavu mkubwa wewe.
Mzee unachelewesha nini kibao?
Sasa ngoja subiri. Nasema hivi mtangazaji, hii kesi hapa imekwisha. Huyu bwana akitoka hapa na huyu bibie mguu kwa mguu kwake. Sawa? Sina mjadala mwingine wowote. Mpumbavu mkubwa, yaani unaleta mambo ya kijinga mimi wewe.
Kaa mzee.
Ah, mimi simwache.
Ah, ngoja.
Kaa.
Kwani unapata shida mwanangu hadi chuo? Alafu wewe mwanamke wewe. Ah, subiri.
Hairuhusiwi huyo mzee babu. Oh mzee.
Kutokwenda chuo ni ujinga wako mwenyewe. Kwanza ulishindwa kumpeleka chuo una mengine mahitaji kwenda kapeleka kule.
Sasa hayo maamuzi uliotoa mzee sasa hivi ndio maamuzi ya kiume. Lakini mwanzo ulikuwa unajiambia maji maputo kibao mzee. Hayo ndio maamuzi ya kiume. Kula kwanza uzito mzee wangu. Kula uzito.
Anaona aibu hapo, hawezi kula uzito.
Kaka, mimba ni yako si ndio?
Mimba sio yake.
Shika damu yako ya mimba nani?
Mimba ya
Mimba ya mume wangu.
Kwenda zako wewe.
Yake.
Mwenda wazimu ni
Achana na
Blaza, nyoosha maelezo. Wewe wa kiume si wengine pia watoto wa kiume. Sio unavyojingatangata hivyo maswali ya kliniki tuje tuulize sisi watoto wa kiume. Wapi na wapi? Sisi hatupo kliniki ujue hapa. Nyoosha maelezo. Mimba yako sio yako. Mbona jingatangata? Kipindi unaenda kuweka hiyo mimba ulikuwa hujui. Sasa hivi unasema surprise. Surprise kwa na mzee kafanya surprise kwamba unamsaidia shughuli. Bro, mtu uko wewe muda, yaani muda tuliokaa hapa ni mwingi. Alafu tuna mambo mengi ya kufanya. Wewe ndio chanzo cha mimi mpaka chuo siendelee sasa hivi. Bro, nimekumind. Yaani nilikuwa nakuangalia tu mtaani. Yaani sijui nikuoge sasa hivi hapa.
Kaa hapo. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Unaamini kwenye simu yako hamna kitu?
Na si umeangalia hapo mtangazaji?
Lete hiyo simu.
Wewe mbona zemani? Hivi unashindwa kusema ukweli wewe? Unataka kuitupa damu yako?
Usifute chochote. Kwa hiyo mzee, huyu ni ulikuwa unajua bosi wa mkeo.
na mume mwenzangu mpaka sasa hivi. Mume mwenzangu, na akitoka hapa abebe mke wake aondoke naye. Usiniangalie, hiyo ndo habari. Wewe si mwanaume bwana, lijali. Dume la mbegu. Beba mkeo, mkitoka hapa tu. Wewe ukitoka hapa chochote unachokiona kinakufaa, kabebe.
Akabebe nini? Kila kitu kinachomfaa.
Vitu vyake vya ndani mke wangu. Nguo zake, masufuria yake, sio nyumba mke wangu. Nyumba nimpe nyumba mimi kwa faida gani? Mtapeana pole baadaye. Hapo bado.
Hebu soma hizo chatting.
Ndugu Kevin, salio muda wa maongezi.
Achana za upande huo, hizi za upande huo.
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Kaka, usijifanye kichaa. So achana za hizi huko za upande huo. Soma za upande huu huku hizi ambazo kuna namba yako hapa hii na hii namba nyingine umesave. Umesave. Sijui ni jina Kulhain. Ndio nini maana yake? Kulhain maana yake nini mzee?
Ulkhaini si ua la peponi hilo, ina maana ua lake hilo.
Huyo ndio umemsave Kulhain. Eh? Mtazamaji uta drop your comment chini. Sijui mimi ndo nimekosea kusoma Kulhain ndio nini? Kulhain.
Ulkhaini.
Kulhain ndio nini? Just drop your comment nijue maana yake. Jamaa ndo alivyomsave dada yetu pale. Amemsave Hurhain. Ndio huwa la peponi mzee umesema.
Ua la peponi hilo. Yaani
Maneno basi tuambie kweli kaka. Una mahusiano naye kweli? Kila kitu kipo wazi kaka.
ngumu kumeza, nyepesi kulewa hiyo kaka.
Sio ngumu kumeza, nyepesi kulewa. Maana yake ni kama mmenistukiza. Yaani hapa mimi sielewelewi.
Na lazima ushtukizwe kwa sababu kila kitu lazima kiwe wazi.
Uchukizo wako kitu gani? Hivi nyinyi ndio mnaotupa damu zenu eh?
Ngojea. Hapa hivi vitu vingine tunafanya tu kujihakikishia basi. Ila kila kitu kipo wazi. Hamisi.
Hivi itakuwa mamako ana shida sana. Kwa kweli lakini siwezi kukulaumu sana.
Hamisi.
Itakuwa ushanyoshwa midawa wewe. Yaani wewe midawa imekutawala ndio maana.
Mama naomba usogee.
Wapi tena?
Hamisi naomba ukae hapa. Hamisi.
Naam.
Huyu unamfahamu?
Namuonaona tu huyo.
Sawa. Habari gani zinavuma mtaani kuhusu yeye? Labda ajue tu na hilo.
Oh, inasemekana kabisa hiyo mimba alikuwa nayo huyo dada ni ya kwake. Alafu mbaya zaidi mzee analea mzigo ambao sio wa kwake. Hicho ni kitu ambacho kinaumiza sana.
Kwa maana yake mtaani kote habari wanaijua.
Ndio anaijua kwa sababu mimi mwenyewe nimesikia huko mtaani.
Umesikia kaka?
Nimemsikia anachokiongea.
Sasa tuambie ukweli. Tunataka tu ukweli sasa hivi, hatutaki siasa. Maana kila kitu kipo wazi na mwenyewe umejishuhudia. Tunapoteza muda, watu inabidi waone makwao. Tuambie ukweli.
Feti ni mfanyakazi wangu wa muda mrefu sana. Hata hivyo kweli tulikuwa na mahusiano.
Haya, kwa wapi mzee?
Ngojea, ngojea, ngojea. Ehe.
Unasema?
Mzee ngojea, ngojea, ngojea. Mzee ngojea. Ehe, mlikuwa?
Hapa hakuna kukubeba.
Mama ngojea basi tumsikilize.
Unasema? Eh?
Nilikuwa na mahusiano nao.
Ulikuwa naye hadi kesho?
Lakini baada ya kuolewa mimi niliachana naye.
Sawa, lakini nasemekana wewe ujauzito ni wako. Ilikuwaje ujauzito wewe wako wewe?
Mtangazaji.
Ngojea mama, ngojea. Ilikuwaje?
Ndugu mtangazaji.
Kwani ujauzito ni wa muda gani? Unafikisha miezi mingapi?
Uzuri mhusika mwenye ujauzito yupo.
Ujauzito na muda gani dada?
Ndio kwanza una mwezi.
Ujauzito ni wako.
Hilo kwangu ni kama surprise.
So tunataka kujua kutoka kwako. Kila kitu unajua. Ujauzito ni wako, hamna cha surprise. Wewe unajua kabisa ulikuwa na mahusiano nayo dada, na umesema mahusiano yenu ya muda mrefu tangu kipindi anafanya kazi kwako, si ndio? Si ndio umesema hivyo? Ujauzito ni wako.
Ndio maana nikasema hivi.
Ujauzito ni wako.
Bro, hebu kitu kimoja cha kuona nini? Blaza, nyoosha maelezo. Wewe wa kiume si wengine pia watoto wa kiume. Sio unavyojingatangata hivyo maswali ya kliniki tuje tulizo sisi watoto wa kiume. Wapi na wapi? Sisi hatupo kliniki ujue hapa, nyoosha maelezo. Mimba yako sio yako, mbona jingatangata? Kipindi unaenda kuweka hiyo mimba ulikuwa hujui. Sasa hivi unasema surprise. Surprise kwa na mzee kafanya surprise kwamba unamsaidia shughuli. Bro, mtu uko wewe muda, yani muda tuliokaa hapa ni mwingi. Alafu tuna mambo mengi ya kufanya. Wewe ndio chanzo cha mimi mpaka chuo siendelee sasa hivi. Bro, nimekumind. Yaani kwa nakuangalia tu mtaani, yaani sijui nikuoge sasa hivi hapa.
Mimba ni yako kaka?
Nyosha maelezo.
Mimba sio yangu bwana. Mimba sio yangu. Alafu si ameolewa. Kwa mimi siwezi jua kama hii mimba yangu au ya mume wake.
Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe jua wakati unamchukua mke wangu anarudi saa 8 za usiku bila jua anachelewa kazini, kumbe unaoa mpumbavu mkubwa wewe.
Mzee unachelewesha nini sasa kibao?
Sasa ngoja subiri. Nasema hivi mtangazaji, hii kesi hapa imekwisha. Huyu bwana akitoka hapa na huyu bibie mguu kwa mguu kwake. Sawa? Sina mjadala mwingine wowote. Mpumbavu mkubwa kijana unaleta mambo ya kijinga mimi wewe.
Kaa mzee.
Baba mimi simwache.
Ah, ngoja.
Kaa.
Kwani unapata shida mwanangu hadi chuo? Alafu wewe mwanamke wewe. Ah, subiri.
Haruhusiwi huyo mzee babu. Wa mzee.
Kwenda chuo ni ujinga wako mwenyewe. Kwani ulishindwa kumpeleka chuo una mengine mahitaji kuleta kule.
Sasa hayo maamuzi uliotoa mzee sasa hivi ndio maamuzi ya kiume. Lakini mwanzo ulikuwa unajiambia maji maputo kibao mzee. Hayo ndio maamuzi ya kiume. Kula kwanza uzito mzee wangu. Kula uzito.
Anaona aibu hapo, hawezi kula uzito.
Kaka, mimba ni yako si ndio?
Mimba sio yake,
Eh?
Shika damu yako ya mimba nani?
Mimba ya
mimba ya mume wangu.
Kwenda zako wewe. Mwenda wazimu nini wewe?
Achana na
Ah, ngoja.
Asiniletee ujinga mimi. Wewe tunakesha hapa muda wote, kumbe unanidanganya kila siku.
Baraka.
Wewe unakwenda kupotea wewe.
Mimba ya nani?
mimba ya mume wangu.
Unajua watoto wangapi tumboni kwako?
Mimba?
Ya mume wangu.
Ila ngojea mama ngojea.
Wewe unajua una kizazi
Tulia mama Hamisi.
Ila mahusiano huyu ulikuwa nayo.
Hapo nyuma kabla sijaolewa, ila sasa hivi tangu naolewa na miezi miwili.
Hizi sasa mbona hizi messages zinaonyesha za siku hizi jamani, msitufanye wajinga. Dada, usitufanye wajinga.
Hizo message tumetumiana tu, lakini tushaachana, tupo kwenye
Kwa hiyo
Huyo bro.
mahusiano.
maana yake hadi ambayo inaonyesha mmetumiana juzi, mmetumiana tu basi.
Ndio.
Za kimahaba.
Ndio.
Lakini hampo kwenye mahusiano.
ulipoenda?
Ndio.
Mlienda na nini juzi?
Na hii inaonyesha ulienda guest.
Hiyo guest siku yetu nilichelewa kurudi.
Kwa hiyo kaenda kulala guest.
Ndio tukapitia guest kwa sababu kwa tulipoenda.
Mtu hapo.
Ah.
Hey!
Kuna mke hapo.
Mama we. Ona sasa ulivyokuwa mbea mnafiki.
Umeona? Huo ndio ukweli.
Eh?
Huu ndio ukweli anaozungumza.
Sasa sija gesti.
Kwa hiyo maana yake wewe ulienda kulala naye juzi guest na huyu na mkufanya chochote.
Hiyo ilikuwa zamani.
Amesema juzi.
Sasa ni wapi juzi?
Juzi.
Ina maana wewe usikilize huyu anakuongea.
Amesema juzi kwamba mlienda guest mlipitia ila hamjafanya chochote. Ni kweli?
Eh? Wewe mbona mwanaume
Sinakuuliza wewe kaka. Guest mlienda mjaenda?
Guest tulienda.
Ikawaje?
Kwa sababu alichelewa.
Sasa hapa
Guest mlienda wewe na huyu mjaenda?
Tumeenda.
Na mlioa pamoja?
Sasa hapo alifanya kama elewi
Ndio.
Eh?
kitu.
Ndio.
Ikawaje sasa?
Huyu si mtu wangu wa zamani.
Kwa hiyo ndio mlienda guest wote.
wameenda
Kwa
nenda
kukumbushia enzi.
tulikumbushia.
kukumbushia.
Eh?
Hatujafanya chochote.
Tulikumbushia.
Safi.
Huyu msikiza anasema
Tulikumbushia.
Hey! Zako.
Baba. Kesi imeisha haijaisha?
Hapo nyinyi tu kila kitu sikipo wazi.
Huyo.
Nasema hivi, ngoja baba mwanangu, tulia. Nasema hivi, unisikize kwa makini. Kuanzia sasa, bwana wewe, maneno, mfanyakazi wako, mke wako utajua wewe. Na wewe bibie, shika damu yako.
Mimi siwezi kwenda kwa
Hey, we, mpe mimba yako.
Siendi wewe, mimi ndo mume wangu na hujanipa
Mpe
Mwenda wazimu, mume wako nani?
talaka yoyote, mimi siendi.
Mume wako nani?
mtoto wake, usipoteze haki ya mtoto wewe.
Tuondoke mke wangu. Mke wangu nyanyuka, tuondoke.
Mpe mtoto wake.
Yaani mimi siendi.
Na wewe nani yake saa hizi tena? Baada ya kusikia tena kule mimba sio ya kwako tena.
Tuondoke mke wangu. Twende, wewe ndo mke wangu wa maisha, wewe ndo mke wangu wa maisha, unaelewa?
Na kujua na kuhakikisha kwa maisha wewe
Wewe umepata na ofisi kwa mkopo.
Tuondoke. Twende.
ili tupishe tupite.
Sasa kazi unayo, nenda huko na buzi lako.
Hebu sogea tena.
Usiojielewa.
Sogea.
Kwenda nini?
Wewe.
Wewe usimpige, utapata kesi mke wangu.
Huyo mimi sana naye huyo.
Utapata kesi.
Hapo.
Utapata kesi mke wangu.
Wewe
Twende huko.
ngoja kwanza.
Utapata kesi mke wangu.
Ah, mama nenda.
Eh, wewe usingekuwa na maisha kama haya. Nimestilika na kiwigi kama hivi sababu yote ni wewe.
Tuondoke mke wangu.
Yaani nimestilika na wigi hili hapa. Hili wigi ndio limenistiri.
Nenda mama.
Sasa mama sasa.
Ukikosa hili wigi hivi nakaa kitimtimu kwa sababu yako. Mpe mimba yake. Mpe mtoto haki yake.
Tuondoke mke wangu basi.
Nakuja huko kwa mume wangu.
Wewe thubutu.
Mama nendeni basi.
Nasema thubutu.
Tuondoke mke wangu.
Wewe huyo mko kwa mwanga mgeni.
Mwanamke mjalani, mheshimiwa.
Wewe
Ah, wewe toka mume wako nani?
Basi nipe talaka yangu.
Wewe feti.
Bwana niache kwanza kwa huko. Tena lipia kwa nini?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.